And then this weekend pia tunaenda mkoa wa Dodoma. Yeah.
Katikati kabisa taifa hili.
Makao makuu ya nchi.
Yes, itakuwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tayari Arusha mchakato ushafanyika, washiriki wameshapatikana 10, ambao washiriki 10 wataingia katika mchakato wa StarTimes On App.
Okay.
Wataingia kwenye app. Baada ya hapo sasa watazamaji na watu ambao wanafuatilia na wakati wao sasa kupiga kura ni nani ambaye anataka kuingia katika jumba la bingwa.
Kura. Na wangapi wanatakiwa kupatikana?
Na wanaotakiwa kupatikana ni washiriki wanne katika 10, wanatakiwa wanne tu ambao wanatakiwa kuingia katika jumba la bingwa. Kwa hiyo ni wewe ambao unatazama, unafuatilia shabiki yako nani anataka kuingia kwenye jumba la bingwa, ni kumpigia kura yule ambaye anataka kuingia.
Okay. Na noma sana.
Yes, so baada ya hapo sasa tunaingia na mikoa mingine pia.
Kwa kesho bana rasmi kupitia mitandaoni pale tutapiga kura sawa na Arusha na watu wengine kwa bana, huyu unamwonaje, anafaa kuingia?
Yes. No, inaanza mchakato wa kwanza kuwalilizi, yani kuwatambua, yes, kwamba kula bado tunatambua hawa ndio waliopita 10.
Kwa release kwanza wale. Kura bado. Kwanza tunawatambua hawa ndo 10. Nzuri hiyo. Baada ya hapo kura itafuata.
Unaelewa? Tunaingia.
Hivi kwa namna ambavyo tumeiona Arusha ilivyofanyika kwa ukubwa, inawapa hamu kiasi gani kwa wana Dodoma, watu Dodoma wakae tayari kwa namna gani? Kwa sababu tumeona Arusha kila mtu anasema Dodoma itakuwaje, Dodoma itakuwaje.
Yeah.
Mmejipangaje?
Kiukweli tumejipanga kwa ukubwa sana kwa sababu unajua tangu Bingwa imeanza hatujawahi kufanya auditions.
Kabisa.
Tulikuwa tuna select kuangalia vigezo tofauti tofauti, lakini baada ya kupata request nyingi sana kwa watu wengi kwamba bwana, hivi mnapata vipi washiriki wa Bingwa? Ndio sisi wengine tunatamani kwenda kushiriki, tunatamani kuwa part ya washiriki wa Bingwa. So this time around tukawa tumesikia maombi ya watu wengi sana, tukasema no, tutafanya audition na tukakaa chini kutafakari, kwa sababu tukawa tufanye audition kwa mikoa ya mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Tukasema no, watu wa mikoani pia waweze kupata nafasi yaweze kushiriki. So sasa tukaja tukakaa chini tukapata mikoa mitano ambayo ni Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya pamoja na Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes, kwa hiyo mchakato bado unaendelea Dodoma sasa.
Okay.
Mimi nataka niwaambie vijana ambao wanatamani kushiriki, huu ni wakati wenu, na sasa hivi tunakuja mkoani kwako kabisa.
Yeah.
Yaani tumekufuata wewe ambaye ulitamani labda kuingia siku moja afu kwa hujui mchakato unakuwa vipi, lakini this time tunawafuata kwa Dodoma, tutafanya pale Loyo Village.
Okay. Okay. Ah, baba town kabisa.
Yes, tutafanya pale Loyo Village. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafahamika na watu wengi wanapafahamu. Kwa hiyo nijiandae, yani just be you.
Na
Udondoke siku ya Jumamosi na Jumapili.
tarehe 25 hiyo, tarehe 26.
Yes, yani hata ukikosa Jumamosi basi Jumapili bado nao nafasi.
Okay.
Yeah, ili kila mtu tuweze ku accommodate kila mtu na kila mtu aweze kufika.
Okay. Kwa Arusha tuliona jaji siku ya kwanza alikuwa ni Boy Boy Mkali kutoka hapa kwetu, lakini pia alikuwepo Alia pamoja na Balati.
Yeah.
Siku ya pili pia tukaona Gara B, Alia pamoja na Balati.
Yes.
Hawa ndio walikuwa wanaongoza ile judgment.
Yes.
Dodoma vipi? Wapi ambao ndo watakuwa mbele pale?
Dodoma of course, First Lady mwenyewe atakuwa bado anaongoza msafara, anazungumzia Alia, atakuwepo Dodoma, lakini pia tunaye Jimmy Jamal kwa mkoa wa Dodoma, lakini pia tunaye mchekeshaji Ndaro naye pia atakuwepo pale.
Alia, okay. Oh oh. Au basi, au basi.
Sawa sawa. Au basi.
Yes, Ndaro ndo atakuwepo pale, Jimmy Jamal pamoja na Alia.
Noma. Yeah.
The Bantu, The Bantu.